Naam, kutokea huku Singida katika uwanja wa Liti ambapo leo siku ya leo Singida Stars anamkaribisha mwananchi Yanga Africa. Ni kivumbi kikubwa ambacho kinakuja kusakatwa ni Azam Sports Federation Cup. Nipo na mzee wangu hapa kutokea huku Singida, nitaenda kuzungumza naye mawili matatu, maandalizi yake mchezo huu, lakini pia ana kipi cha kuniambia na ile kombe ambalo wamelivuna siku hizi mbili zilizopita. Mzee wangu, mambo vipi?
Mambo freshi.
Habari yako?
Habari nzuri kabisa, mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamadi Saidi Mgaya kwenye mabano wenye nchi kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Ikulu yangu ndogo iko Babati Manyara hapo.
Sasa wewe mkoani Tanga, huku Singida umefikaje fika?
Huku Singida bwana, kilichoniita huku Singida nilisikia siku moja kwenye vyombo kwenye mitandao ya, hawa madunduko eti wanajiita wenye nchi. Nikasema wacha niwahi Singida nikawaelimishe. Hapa Tanzania sasa hivi kuna nchi hizi mbili. Nchi ya kwanza inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake Philip Mpango. Nchi ya pili inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Wenye Nchi wa Tanzania, rais wake Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji kutoka Zanzibar.
Kumbe ni nchi mbili ambazo
Nchi mbili ziko dabu hapo sasa kule Italia, Italia kuna Italia, hakuna Vatican.
Kwa mwananchi naye kashachukua nafasi yake.
Sasa mwenye nchi ameshachukua pasa Yanga. Kwa hiyo hawa Simba nikawaambia pale Simba unajua Simba pale Bunju pale Dar es Salaam kuna zoo ninazofahamu tatu. Zoo za utalii. Ya kwanza inaitwa Dar es Salaam Zoo, ya pili Bunju Zoo, ya tatu Msimbazi Zoo. Katika hizi zoo mbili za Msimbazi Zoo na Bunju Zoo ni zoo za Mo, anamiliki Mo na anahifadhi wanyama wa aina ngapi? Ninaofahamu wa aina nne. Kuna simba mwenyewe mwekundu, halafu kuna punda, halafu kuna nungunungu, halafu kuna box. Sijui kama ameongeza mwingine.
Punda na nungunungu ni wakina nani?
Punda Mzamiru Yasini, nungunungu Mkude, boko kama boko. Simba anaitwa Red Lions. Simba.
Okay, umeniambia umesafiri kutoka Tanga mpaka Singida.
Ndio, Singapore hapo, inaitwa Singapore.
Umefika lini?
Nimefika jana mapema tu jana. Nikalala hapa.
Matumaini yako yapoje kuelekea mchezo wenu wa baadaye dhidi ya Singida Big Stars?
Matumaini yangu bwana kuelekea mchezo baadaye Singida Big Stars, hatu kwanza kuna unajua Nabi ni profesa. Kuna size ya kucheza na Singida na kuna size ya kucheza na wale Waarabu kule. Kwa hiyo sasa hivi staili yangu kwa vyote leo naona hawa jamaa hawa tayari tumeshawala. Tumesema nikiwaangalia jamaa lazima kwa sababu mwaka huu tuna jambo letu. Tumechukua ngao ya jamii tumeshaweka hapa. Tumechukua kombe la ligi tumeshabandika hapa. Tunataka tuchukue na hili tubandike hapa. Tutachukua hili huko tutabandika mpaka ile mbao itavunjika, ile ngao itavunjika. Tunapanga.
Mategemeo ya watu wengi sana wangeona mchezo huu mkiwindana tena na watani wenu, lakini wameshayaaga michuano hii ya Azam Federation. Mnawaambia nini? Na nyinyi leo mnaenda kuitafuta hatua ya fainali, maana ni hatua ya nusu fainali ambapo mnaenda kukutana na Singida Big Stars. Yapi matumaini na salamu zenu kwa mtani?
Kwa mtani nawaambia bwana, safari hii wenyeji sisi tunakwenda kuchukua ndoo hii nyingine, kwa sababu sasa mtani wale wamepangwa sasa hivi pale Simba pale mpango. Ahmed Ally mmemsikia juzi, Ahmed Ally anatangaza sema mashabiki wale wakubwa wote wenye umri mkubwa wale wanatakiwa Dar es Salaam pale, mashabiki wale wenye umri mdogo wa umri wa kati wanatakiwa Morogoro, wale vijana vijana wanatakiwa Kahama kwenda kuchunga ng'ombe za Mayele, ndio kazi yao mwaka huu. Kule Kahama watakuwa na Papa Usmani Sakho kiongozi wao, yule mgoro wa Gides Babati hapo atawasaidia kule, atasimamia pale. Hapa Dar es nani Morogoro watakuwa na mkwe wake Mayele Inonga Baka. Pale Dar es Salaam watakuwa na mzee wao kabisa Babu Onyango, wanachunga chunga wale ng'ombe wa Mayele. Na bahati mbaya Simba naonea huruma, kwa sababu wale ng'ombe wamekonda, mpaka wale ng'ombe wanenepe, wachungaji wamekonda. Hiyo ndio kazi yao walipewa na GSM, adhabu yao hiyo mwaka huu. Hawana kazi, hawana kikombe cha kahawa, hawana.
Wanachungaje ng'ombe wakati wenyewe wanasema wanajiandaa kwa uimara zaidi ili wakirudi warudi na kuvikusanya vyote?
Wanapeana zamu kuchunga ng'ombe, ni sio mtachunga wote kwa zamu. Wewe nyinyi mnachunga miezi miwili, wale wengine wanaendelea. Ukienda kule miezi miwili ni kuchunga ng'ombe za Mayele tu. Ni kuchunga, kazi yao ndio kuchunga ng'ombe. Na wengine sasa tumechukua mbuzi hapa. Wale wadogo ambao hawana uwezo wa kuchunga mbuzi, tumebeba kuku kutoka Singida hapa. Wale ndio wengine wanaisha kuku tu, maana unategemea kufukuza ng'ombe ni kazi. Kwa kuchunga unakuwa kuchunga ng'ombe na malapa pale. Unachunga ng'ombe na matairi yale kwa sababu kuna miba kule. Kama
Nilisikia baadhi ya mashabiki ambao Young Africa wanasema kwamba wameshaanza na vikombe vyote, wakiangalia hii Azam Federation Cup wanakusanya, lakini hata ile la shirikisho ambao saizi imeenda hatua ya fainali. Hongera zenu mabingwa.
Sisi ni mabingwa, tunaongea kwa sababu hao wenzetu hawa madunduka hawa waliingia kila mwaka robo, kila mwaka robo, kila mwaka robo, kila mwaka robo. Ukienda kule Mbeya wanaitwa mwaka robo. Maana ile kununua nyama pale wenyewe wanunua robo, sisi sasa hivi tunanunua kilo sasa. Sisi tunabeba kilo sasa.
Walishapitaga huko.
Walishapitaga huko. Lile kombe hata mimi nilianzisha ile kombe, kale kombe kapo hata mimi naweza kalisha kombe langu la Singida hapa kugombea mbuzi hapa. Kwa ile kombe ni dogo sana. Timu nne tayari inachukua finali. Kombe gani lile? Lile la Mashudu la marehemu Mashudu ya Biela la mtu binafsi, ile kombe lilikuwa la mtu binafsi, kakombe kale kadogo sana. Kombe la shirikisho ndio tangu dunia iumbwe ndio Yanga ndio wenyeji, ndio klabu ya kwanza kuchukua ili kufika finali kwenye kombe ile la shirikisho limeanzishwa 2010 na 2004, 2093 wapi na wapi?
2004 wanajua hesabu hawa. Google iko hapa, Google ni hapa. Unabonyeza hapa. Wewe na Google ni uongo, wanadanganya. Wana Google wapi? Si Google iko hapa, bado iko hai. 2004 ndio imeanzisha kombe la shirikisho. Ticheki kwenye simu yako. Tangu dunia iumbwe, Yanga ndio klabu ya kwanza hapa Tanzania kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kama unabisha sasa, wewe ni mbishi wa kurithi, hata upelekwe India uponi, kwa sababu mbishi wa kurithi hauna dawa. Na fuela yako nunulia matunda pole ule atakusaidia kwenye kozi. Imeisha hiyo.
Okay, asante sana.
Asante, nashukuru.